Kwao Serbia.
Shafika alipo.
Kwani sasa mmemfukuza kocha na kwanza mechi ya pili?
Mfumo wake mbovu, wewe mwenyewe si umeona? Mfumo sio. Tumeangalia jinsi wachezaji wetu wanavyocheza, si hatuna wachezaji wabaya. Wachezaji wote ni wazuri. Yaani mfumo tu ndo ambao sisi wenyewe hatujalizika, mashabiki na viongozi tumeamua kumuondoa.
Hamuoni kama ni muda sio muda sahihi kubadilisha kocha?
Sababu mlisema afikishe idadi ya ubingwa akupeni FA na nusu finali. Sasa hivyo vyote hajafanya hata kimoja, mmemfukuza.
Hapana, bado, kwa sababu ndo kesho mchezo wa tatu, ni mapema tu, tuna uwezo wa kupata kocha mwingine na wakakaa vizuri, wakawa wako vizuri, wakaelewana pale mbele na nyuma, maisha yakaendelea.
Lakini mzungu anabaki.
Mzungu anabaki, mzungu ataondoka vipi? Mzungu ni mzungu, wewe unamuona pasi zake za kizungu, ile juzi ile hata Mayele anakosa magoli kama yale. Yaani yeye kukosa hiyo juzi watu washaanza kumzungumzia, oh, mzungu aondoke sijui nini. Kwangu mimi mzungu nampa nafasi.
Kuna watu wanasema mzungu aondoke sababu alomleta akashaondoka.
Huyo anaosema mzungu aondoke, yeye akamtafute mchezaji amlete tumuone. Mimi mzungu asiondoke na ana imani naye. Yaani labda apite mechi hata 4 ngapi ndio nitasema kweli huyu tuachane naye. Ukiangalia ana michezo miwili, ana goli moja, umeona. Na mwaka jana tumecheza mechi karibia mbili, tulikuwa na goli hili moja. Mwaka huu tumecheza mechi mbili, tuna magoli 5. Kwa hiyo ni kuna mabadiliko kati ya mwaka jana na mwaka huu.
Unaamini mzungu kesho anaweza kwenda kuwafunga KMC?
Yaani ni mapema tu, anafunga magoli mawili kesho.
Watoto wa Kinondoni hao KMC.
Hawana chochote, mimi nakwambia.
Sababu kuna watu wanasema Simba itishi.
Simba haitishi vipi na kati ndo alikuwa anaongoza ligi juu pale? Eh? Haitishi vipi? Si hatujafungwa.
Tunaongoza sisi
Hatujafungwa sisi ujue.
Sasa hivi wanaongoza wao.
Yanga,
Hatujafungwa. Hasa wameongoza ndio leo kwa sare za kubebwa hizi. Wamebebwa tu, hawana lolote. Yaani hawa wanaambiaje? Jumamosi wana mashindano ya sijui klabu bingwa, wanaenda kufungwa. Na wamepata bahati sana, mechi zao zote wanachezea hapa hapa. Sasa wakishatolewa ndio nitasema kweli hii Yanga ya chupuchupu.
Timu bora,
Kitu gani kinakuambia useme leo wamebebwa?
Kwa sababu Diarra mwaka huu amekuja kitofauti, yani kabadilika, anafungwa sana. Utakuta wanawahi kufungwa afu wanarudisha, wanafungwa wanarudisha.
si ndio timu bora?
Umeona? Kiukweli mwaka huu Diarra anafungwa mechi hata 4.
Sasa kufungwa Diarra ndo tumebebwa. Kufungwa Diarra si ndo tumebebwa, si ndio tuseme tumefungwa? Wewe Makonde tulia.
Mmebebwa.
Kufungwa Diarra ndo tumebebwa. Diarra ni golikipa mzuri. Tumefungwa, tunasawazisha, tunakupiga. Wewe ndio jilaumu, tunakusawazisha, tunakupiga. Kwanza timu mbovu zote zishafukuza makocha. Na hii yote
Azam leo amemleta kocha.
Sikali Ongala
Kocha mpya kabisa wamemtangaza.
mpya wamemtangaza. Sasa tunajua kuwafukuzisha tu, hao mpya watataja wenyewe.
Wamemtangaza.
Sasa hivi tuoni tena CV kwamba tunataka makocha wazuri, kocha wenye CV kutoka Madrid.
Kocha.
Wamemfukuza kocha Madrid, wamemleta kutoka huyu Barcelona, wamemfukuza. Tunataka walete kocha nani PSG sasa, watuletee. Sisi ndio Yanga, tunakupiga unafukuza kocha. Sasa sisi ndio timu bora, timu isiyofungwa, ndio sisi. Kuna mwingine huyu tumemfunga juzi kanipangao ya jamii, si ndio huyu? Huyo wa Azam si ndio nimempiga kwao pale Chamazi pale, nimempiga pale goli la Mayele, goli la ajabu, si ndio?
Kwa mpira huu
Sasa mimi nina nini? Mimi na pointi 7 hadi sasa hivi ninavyoongea. Mimi si ndo naongoza ligi.
Kwa juu kuna baridi, anasema juu kuna baridi.
Mimi juu naona natetemeka tu sasa hivi.
anashuka huyo kesho, ataki asitaki atashuka.
Nashukaje sasa?
Atashuka.
Nakula vipi?
Yaani kesho anashuka.
Hayo mambo ya kesho.
Mimi yani tayari mimi nishahesabu na pointi zangu.
Mfano ligi yetu imeisha leo. Mimi napewa kombe langu naondoka. Naomba tujipange tena corona kali.
Bwana.